Wamekaa ndani ya safina, maanake walikuwa wanawasiliana. Nuhu alipoingia ndani ya safina aliandaa chakula cha kila mnyama na kila ndege. Kwa lugha nyingine alikuwa anaenda kugawanisha chakula, anawasiliana nao. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 9 mstari wa kwanza na wa 4.
Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kila mnyama wa katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani, pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika nchi na samaki wote wa baharini, vimetiwa mikononi mwenu.
Ndio. Unaweza ukaishia hapo. Hapa ndipo shida inapoanzia. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia Adamu alivyoumbwa, tunaona walikuwa na lugha moja. Nuhu, kuanzia Adamu, Sesi mpaka kizazi cha saba cha Henok. Bwana Yesu asifiwe. Akina Metusela, akina Lameki, mpaka anazaliwa Nuhu, walikuwa na lugha moja na walikuwa na uwezo wa kuongea na viumbe wote. Lakini baada ya kutoka kwenye safina, moja kitu ambacho Mungu alikifanya, kwanza akaweka uadui kati ya Nuhu na wale wanyama. Kabla ya hapo, simba na Adam, simba na binadamu walikuwa ni marafiki. Tembo walikuwa ni marafiki, chui walikuwa ni marafiki zetu, ndio maana walikaa kwenye safina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya kutoka kwenye safina, Biblia inasema Mungu alifanya uadui kati yetu na wanyama. Kwa hapo wanyama wakaanza kutuogopa na sisi tukaanza kuogopa wanyama. Kwa tayari Mungu kuna kitu kikafanyika kikaanza kututoa kwenye misingi ile ya awali Mungu aliyotutengeneza kuwa watawala. Kwa sababu kama sisi tunakiogopa kiumbe ambacho Mungu ametuambia tukitawale, maana yake tayari kuna nguvu ya utawala tumeanza kunyimwa. Kuna nguvu ya utawala imeanza kupotea. Baada ya dhambi zile zilizofanyika na gharika, ule nguvu ya utawala Mungu akawa ametuondolea, akaweka uadui kati yetu sisi na wale wanyama. Kabla ya hapo, najua Nuhu na wenzake wote waliotangulia walikuwa wali nyama, lakini hapa ndio anatoa ruhusa, samaki na nyama zipo mikononi. Kwa hiyo maana yake kabla ya hapo walikuwa wali nyama, walikuwa wanakula matunda tu na vitu vingine. Adamu saliambiwa ale miche yote na matunda. Kwa watu wa zamani walikuwa wali nyama, walipotoka kwenye safina ndio wanaruhusiwa kula nyama. Kwa hiyo kuku ambaye alitakiwa kuwa rafiki yako sasa hivi unamchinja. Mbuzi ambaye alikuwa ni rafiki sasa hivi unamchinja, unamla. Bwana Yesu asifiwe. Simba huyo huyo ambaye wewe umeumbwa kumtawala, sasa hivi akikuona anakula. Ndipo mwanzo matatizo yalipoanzia. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 11 anzia mstari wa kwanza. Mwanzo 11 mstari wa kwanza. Tuone sasa kitu gani kilitokea baada ya kutoka kwenye safina. Baada ya safina kuna mfumo wa maisha ulibadilishwa. Mfumo wa chakula ulibadilishwa. Uadui kati yetu na wanyama ukawepo. Hofu ikaanza kuwepo kati yetu sisi na wanyama. Siku za kuishi zilipunguzwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna tukaanza kutokuwa kama wanadamu wa kwanza. Wanadamu wa kwanza wanaishi miaka 900. Adamu ameishi miaka 900 na Metusela ameishi miaka 900 na watu wote wameishi miaka 900 na isipokuwa Henok ambaye alitwaliwa na Mungu. Lakini baada tu ya kutoka kwenye gharika, miaka yetu ya kuishi ikabadilika. Tukaanza kuishi miaka michache, miaka 120, kwa sababu Mungu alipunguza. Akaturuhusu tule nyama, tule na vyakula vibaya ambavyo hatukutakiwa, hatukuumbwa tu vile. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
Nchi yote. Sasa nisikiliza, wameshatoka kwenye safina, tunaenda katika Mwanzo sura 11. Biblia inasema nchi yote, kwa lugha nyingine dunia yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Kwa hiyo kwa maana nyingine, kipindi hicho duniani kote hakukuwa kuna lugha zozote, ilikuwa kuna lugha moja tu na usemi mmoja. Adamu mpaka Nuhu na watoto wake walikuwa wanaongea lugha moja. Wanaweza kuwasiliana na wanyama, wanaweza kuwasiliana na ndege, wanaweza kuwasiliana na wadudu. Ulikuwepo lugha ni moja na usemi ni moja. Kikatokea kitu gani? Endelea kusoma mtumishi wa Mungu.
Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki,
Watu waliposafiri pande za mashariki
waliona nchi tambarare
wakaona nchi tambarare
katika nchi ya Shinari,
katika nchi ya Shinari, wakakaa huko.
wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto.
Wakaambiana, tufanye matofali tuchome moto.
Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakasema, haya Tujijengee mji
Wakasema na haya tujijengee mji,
na mnara na kilele chake kifike mbinguni.
Tujenge mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni.
Tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote.
Tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Unajua lengo la Mungu kutuumba, alisema alitubariki tuzae tukaijaze nchi. Na akina Nuhu walipotoka kwenye safina aliwabariki vile vile, akasema zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Lakini kwa sababu ya uovu watu wakaona kuna nchi moja iko tambarare, wakaambizana wajenge mji mkubwa na kinara kifike mbinguni ili wasitawanyike usoni pa, kinyume na kile ambacho Mungu anakitaka. Hapo ndipo tukazidi kumchochea Mungu hasira. Ametupunguzia siku za kuishi. Tulikuwa tuna lugha moja, tulikuwa tuna uwezo wa kuongea na wanyama, tuna uwezo wa kuwa na usemi moja watu wote. Mungu akaghadhibika, akasema hawa watu wanapinga kile ninachokitaka. Yeye ametaka tutawanyike na tuijaze nchi, wao wanataka wajenge mji na mnara wasitawanyike machoni pa nini? Pa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akafanya kitu gani? Biblia inasema katika mstari wa 5. Biblia inasema katika mstari wa 5, Mwanzo 11 mstari wa 5. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja. Bwana akasema hawa watu wote wana lugha moja, ni taifa moja na wana lugha moja. Akafanya kitu gani? Na haya ndiyo wanayoanza kuyawaza, wala sisi hawatatuzuilia neno wanalokusudia kulifanya. Akasema haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno.